Subscribe, like na comment.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. صدق رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas, anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi, kuna neema mbili ambazo wanahusudiwa kwazo watu wengi. Kisha Bwana Mtume akazitaja kuwa ni as-sihhatu wal faragh, ni afya na kuwa na muda wa faragha, muda ambao hauna kazi maalumu. Hizi ni neema mbili ambazo watu wengi wanahusudiwa kwazo. Taban, tumetumia neno kuhusudiwa, lakini neno lilotumika lina maana ambayo ni chanya zaidi, si hasi, kwa maana ya kwamba neema mbili ambazo zinapatikanwa kwa watu wengi, kuna watu vile vile wakizitizama neema zile wanazitamani. Neema ya afya ambayo hawezi kuijua ila yule aliyekosa afya. Neema ya faragha, kama inafaa kuitwa neema, hawezi kuitambua ila yule mwenye majukumu mengi. Hasa haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban, lau kama binadamu ataendelea kuishi kwa namna ile ile anayoishi siku zote, akiamka asubuhi, jua likichomoza, adhuhuri ikiingia, muda wa jioni ukifika, usiku ukiingia, staili na mtindo wa maisha yake ni ule ule, binadamu huyu hawezi kuleta mabadiliko wala hawezi kufanikiwa. Na haya ni maneno ya mmoja katika wataalamu kwamba namna ile ile ya maisha, namna ile ile ya kukabiliana na matatizo yako haiwezi kuleta suluhisho na mafanikio. Kwa maana nyingine ni kwamba lazima binadamu ili aweze kufikia mafanikio abadilike. Kama ni biashara yako, lazima iwe na mabadiliko kidogo. Kama ni namna maingiliano na watu, lazima iwe na mabadiliko kidogo. Kama ni kuhusu afya yako, lazima ufanye kitu cha ziada. Kwa hivyo hatuwezi kutatua matatizo yale yale ya kila siku kwa namna ile ile ya maisha. Lazima namna ibadilike. Sasa jipime kwamba wewe mtindo wako wa maisha ni ule ule miaka 3, 4, 5 iliyopita. Namna yako ya kuiangalia afya, vyakula vyako na kufanya mazoezi, mtindo wako wa maisha ni ule ule. Biashara yako tangu umeifungua iko vile vile, hauna cha ziada ambacho unakibuni. Kwa hivyo hivi ni vitu vya kutizama. Huu ni utangulizi mfupi katika mazungumzo yetu ya darasa iliyopita, ambapo tulisema kwamba kuna wezi wa muda wa binadamu. Mwizi wa kwanza tulisema ni binadamu kuishi bila malengo, yaani hana lengo analolipanga kwamba alifikie. Lazima atapoteza muda wake, muda wake utaibiwa kwa lugha nyingine. Na hili tulifafanua. Tukazungumza mwizi wa pili ni digital media, hivi vyombo vya habari vya kisasa na zaidi simu. Simu inaiba sana muda wetu, hasa pale waliposema wataalamu kuna maradhi sasa hivi ambayo yanaitwa ni uraibu wa matumizi ya simu. Na tukaeleza kwa kirefu kwamba mtu ambaye anaamka asubuhi, cha kwanza simu, anaangalia kuna nini jipya. Akitaka kulala lazima kwanza aikague simu yake muda mrefu ndio alale. Mtu ambaye hana la msingi lakini lazima apekure kila saa simu yake, huyu anaingia katika maradhi ya uraibu, uraibu wa matumizi ya simu. Na hili limeleta matatizo mengi katika jamii yetu na linapoteza muda mwingi sana kama tulivyoelezea. Mwizi wa tatu ni binadamu unaoishi na wao, na tulisoma aya ambayo iliwakemea binadamu wa sampuli hii kwa Bwana Mtume, wale ambao walikuwa kila mara wanataka kuwa na faragha na Mtume, kumnong'oneza, kiasi kwamba Mtume akawa hana muda hata wa kukaa na familia yake. Mwenyezi Mungu akawawekea nidhamu ya kwamba lazima watoe sadaka kwa maskini ndio wamnong'oneze au wapate faragha na Bwana Mtume. Japokuwa aya ilifutwa na hukumu ikafutwa, lakini ile discipline, ile nidhamu ilipatikana. Na tukatoa mifano mingi, ikiwemo mtu anaweza akauliza swali lakini akatoa mawaidha. Unaweza kukutana na mtu barabarani akachukua dakika 10, 20, kila unapomwaga hakuelewi. Kuna wale watu wanaokuja kubisha hodi katika nyumba za watu bila ahadi, na mwenye nyumba hawezi kumwambia nina shughuli, nina faragha. Kila mnapomsubiri aage, haagi. Kama ni mwanamke, mwanaume aliyokuwa ndani anakuwa mahabusu, hawezi kutoka. Na kama ni mgeni mwanaume, wanawake ndani wanashindwa kupita. Inabaki tu kusema si aondoke huyu bwana, mbona haondoki? Lugha zote za ishara hakuelewi. Sampuli ya watu hao ipo. Hawa wanaitwa ni wezi wa muda. Unamwaga lakini anaendelea na mazungumzo. Utamwaga mara 5 lakini ataibua tu mazungumzo. Sasa hawa tulielezea kwa kirefu, hawa pia ni wezi wa muda wa binadamu. Tulikomea hapo. Mwizi wa nne ni ile tabia ya binadamu ya kuahirisha mambo. Jambo ambalo anaweza kulifanya leo, anasema muda bado upo. Si lazima atamke, lakini nafsi yake inamtuma kwamba atalifanya. Na kule kuahirisha ndio kufungua mlango wa Ibilisi, hasa linapokuwa ni jambo la kheri. Watu wamekaa kikao, wamekubaliana, we fanya hili, we fanya hili, we fanya hili. Mtu anahesabu kikao kijacho si mwezi ujao bwana, bado tuna muda. Hana sababu ya kuahirisha. Kwa hivyo la leo lifanywe leo. Unachoweza kukifanya sasa hivi kifanye, usiahirishe mambo bila sababu. Mwisho utayakuta Unapojilimbikiza huwezi kuyafanya yote. Kwa hivyo hii tabia huwa inaiba muda wa mtu, kuamini kwamba ana muda ujao anaweza kutekeleza jambo. Unaloweza kulifanya leo lifanye, unaloweza kufanya sasa hivi fanya sasa hivi. Hii itasaidia sana muda wako usiibiwe, usipotee. Lakini mwizi wa tano na wa mwisho ni mtu yoyote mwenye majukumu kutokugawa majukumu. Anataka kila kitu akifanye yeye. Huyu atapoteza sana muda wake. Kuna wale wazee anafanya biashara hamwamini mke wala mtoto, kwa hivyo hawezi kumpa hata jukumu kwamba wewe fanye hili, lazima muda wake utaibiwa tu. Lakini anapogawa majukumu kwamba hili anaweza kufanya mwanangu, hili mke wangu anaweza kulifanya, hili mfanyakazi wangu anaweza kulifanya, ataweza kulinda muda wake vizuri. Hivyo hivyo kwa mwalimu, hivyo hivyo kwa imamu wa msikiti, hivyo hivyo kwa kiongozi wa kisiasa. Yoyote mwenye majukumu yanayoweza kugawika, anapokuwa hataki kuyagawa, atapoteza sana muda wake. Anaweza akakusaidia mwingine. Kuna mambo ambayo si ya kugawa. Hatuwezi kusema kila mmoja sasa tumgawie nafasi aje hapa mbele azungumze. Hatuwezi kusema tugawe jukumu la imamu, yoyote yule aswalishe. Haya mambo ya kitaalamu yana wenyewe. Lakini yale mambo ambayo unaweza ukawapa wenzako majukumu, nifanyie hili, nifanyie hili, ni mwalimu, unaweza ukaliacha kwa wanafunzi likatekelezeka. Hii dhana ya ushirikishaji inaokoa muda wa kiongozi yoyote yule. Unapokuwa na kiongozi wa juu anafanya kila kitu, hata kama ni rais, hata kama ni waziri, huyu atapoteza sana muda wake. Mengine waachie wengine. Kwa hivyo katika maeneo ambayo tunapoteza muda wetu sana ni hapo. Pengine mwanao unaweza ukamkabidhi fedha za biashara kwamba leo hisabu uandike rekodi, akahesabu zile fedha akaandika. Mkeo unaweza ukamwambia haya ndiyo mapato ya leo, hebu hisabu kisha uandike. Na wanawake ni hodari sana, lakini wewe kila kitu wewe tu, ni wewe tu. Mwishowe unaweza ukafikia mahala yale majukumu yakakushinda. Kwa hivyo hapa ndipo tunapopoteza muda, na sifa hizi ni matatizo yetu sisi sote. Hakuna aliyesalimika, kwa sababu kila mmoja ana jukumu. Ukiwa huna majukumu sana, basi una majukumu kwa mkeo na watoto wako na ndugu zako. Pia pale kuna mambo ya kufanya ambayo yatakuokolea muda wewe, ili usifanye kila kitu. Sasa baada ya kumaliza hawa tuliowaita au wameitwa na wataalamu kwamba hawa ni wezi wa muda, baada ya kumaliza kuzungumza kuhusu wezi wa muda, tukumbushane tu kwamba huku nyuma tulizungumza kuhusu malengo yanayoweza kutekelezeka. Tukasema katika malengo yanayoweza kutekelezeka ni lazima yawe na masharti au sifa tano. Sifa ya mwisho ilikuwa ni kuwepo na al-itaru zamani, kiwango na kipimo cha muda, kwamba utatekeleza ndani ya muda gani. Kama huna mipaka ya muda, uholela utakwepo. Sasa hili ndilo ambalo tunaenda nalo sasa hivi, suala la matumizi ya muda. Sasa wataalamu wanasema kwamba kuandika malengo ni jambo la muhimu sana. Yaani haitoshi tu ukawa kichwani una malengo. Utafiti umefanyika kwamba unapoyaandika yanakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa na kutekelezwa kuliko unapoyaweka kichwani tu. Na wengine wamesema kwamba ikibidi yaweke mahala ambapo utayaona mara kwa mara, kama ni katika kitabu chako cha kumbukumbu, Kama ni katika ukuta fulani ambao utayaona kila siku, sawasawa ni malengo ya muda mfupi kama tulivyoelezea, au muda wa kati kama tulivyoelezea, au muda mrefu kama tulivyoelezea. Kisha tukaelezea malengo ya maisha kama ibada zetu za kila siku. Hivi vitu vikiandikwa vinakuwa na nafasi zaidi ya kufanikiwa. Sasa wataalamu sasa wamegawa malengo katika mafungu manne kwa kuzingatia umuhimu. Hapa ndipo ninapotaka tusikilizane vizuri. Kwa kuzingatia umuhimu, wataalamu na hasa mtaalamu mmoja anayejulikana kwa jina la Stephen Covey. Huyu ni mtafiti na ni mtaalamu wa mambo ya time management. Stephen Covey amegawa utekelezaji wa malengo ya binadamu kwa kuzingatia umuhimu katika mafungu manne. Na mimi ninataka mnisikilize kisha mseme nyie kwamba katika mafungu haya manne lipi ndio namba moja ambalo linaweza kumfikisha binadamu katika ufanisi na mafanikio. Kwanza nitayataja. La kwanza ni muhimun wa ajilun, ni malengo ambayo ni ya muhimu na ni ya haraka. Yani ya haraka, lazima yatekelezwe kwa haraka. Ajilun wa muhimu, muhimun wa ajil, muhimu sana na ni ya haraka. Hayo ni malengo namba moja. Malengo namba mbili ni muhimun wa ghairu ajilin, ni yale ambayo ni muhimu sana lakini si ya haraka. Yana umuhimu lakini si ya haraka. Namba tatu, ghairu muhimmin walakinahu ajil, malengo ambayo si muhimu lakini ni ya haraka. Yani si muhimu lakini ni ya haraka. Hii ni namba tatu. Namba nne ni ghairu muhimmin wa ghairu ajilin, sio muhimu na wala si ya haraka. Sasa ni yepi katika haya manne, ni lipi ambalo ndio lengo muhimu kuliko yote? Muhimu ya haraka, muhimu sio ya haraka, muhimu. La tatu ni ghairu muhimu walakinahu ajil, sio muhimu lakini ni la haraka. La mwisho sio muhimu wala si la haraka. Haya ni lipi ambalo litakuwa ni bora kuliko yote na ambalo linaweza kumfikisha binadamu katika ufanisi? Si lazima ujibu, jibu katika nafsi yako, katika akili yako, lakini tuyatolee mfano kila moja. Na tabaan ni kwa sababu mtu yoyote yule ambaye ana malengo japo angalau yale ya muda mfupi, tumezungumza ya kuanzia dakika moja, lisali moja mpaka miezi 6, ana utaratibu. Mtu huyo ana utaratibu kwamba akiamka asubuhi au usiku kabla hajalala anaandika kazi za kesho, ima ni katika kitabu chake cha kumbukumbu au katika karatasi. Tarehe 17 mwezi wa 12 2017 anaandika namba 1 kukutana na fulani, namba 2 kufanya jambo fulani, namba 3 kuhudhuria kwenye kikao fulani, namba 4 kununua kitu fulani, anaorodhesha kazi za siku. Akitoka kila mara anatizama karatasi yake kwamba nini bado hajafanya. Lakini katika hayo lazima yapimwe kwa hivi tulivyosema. Sio tu kila ulichokiandika cha kwanza ndio utakifanya cha kwanza. Utatizama hivi vipimo vya umuhimu, kwa sababu kuna yale ambayo hata ikiisha siku hujayafanya hayana madhara, kesho utayaweka katika orodha ya kesho. Wataalamu wanasema kwamba duniani kote Wanaofanya hivyo ni 1% tu ya binadamu. Haya ni mambo yamefanyika kwa utafiti tunaposema asilimia. Kwa maana hiyo unaweza ukasema mbona mimi sijaulizwa? Kanuni za utafiti si kila mmoja aulizwe. Ile sampuli ishachaguliwa, watu wakahojiwa, ikaonekana katika watu 100 ni mtu mmoja tu anayefanya hivyo. Yaani anaandika kazi zake za siku, anaandika kazi zake za malengo ya muda mfupi, malengo ya muda wa kati na malengo ya muda mrefu. Sasa unapoandika lazima uweke vigezo hivi. Cha kwanza ni hicho, yawe malengo yale ni muhimu kutekelezwa na yanapaswa kutekelezwa kwa haraka. Mfano, unapokuwa una mtihani wewe, mtihani ule lazima ufanye kesho saa fulani, uhudhurie katika holi la mtihani. Hili jambo ni muhimu sana na haliepukiki. Yaani ni muhimu na ni ajil, la haraka, hauwezi kuliahirisha. Kwa hivyo hili lazima litekelezwe kwa wakati wake. Anapokuwepo mgonjwa, umepigiwa simu sasa hivi, kuwepo darasani ni muhimu, lakini umepigiwa simu mwanao mgonjwa, mwanao kapata ajali, lazima utatoka hapa mbio kwenda. Kwa nini? Kwa sababu umuhimu wa darsa na umuhimu wa kufuatilia afya ya mwanao vinatofautiana. Lile ni muhimu wa ajil, la muhimu sana na la haraka. Hata hapa akizimia mtu tu, hakuna darsa itakayoendelea. Na ukiendeleza darsa ile, kila mmoja atakulaumu, kwa sababu binadamu ana vipimo kwamba hili ni la muhimu na la haraka. Sasa katika malengo yako kuna mambo yanayogusa maisha moja kwa moja. Unaambiwa kuhudhuria jambo fulani, lakini nyumbani kuna jambo jingine la msingi. Yapime lipi la muhimu na la haraka, kisha ulitekeleze hilo. Mtu asiyekuwa na malengo ni yule anayeambiwa na mwenzake, twende bwana, wapi wewe, twende tu, na yeye anakwenda hajui mnaenda wapi. Kisa yule aliyemwambia twende tu ni rafiki yake, anamsindikiza katika kazi zake, yeye siku inakwisha, yule katekeleza ratiba yake, huyu hajatekeleza. Kwa hivyo kuna matatizo kama haya kwa watu wasiokuwa na malengo. Kwa hivyo ni rahisi kupima we mwenyewe umuhimu na uharaka wa malengo yako, yale yatekeleze kwanza kabla ya mengine. Na hapa nauliza swali, unapokuwa na msiba wa ndugu na kwa upande wa pili una ndugu wengine, kuna harusi, utakwenda wapi? Binadamu anaweza kupima mwenyewe. Sasa pima katika ya kwako binafsi unayoyafanya, yanayosimamia maisha yako ya kila siku. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. La pili ni lile tulosema ni muhimun wa ghairu ajilin, ni muhimu lakini si la haraka. Mifano ni mingi. Ni muhimu mtu kujua kompyuta, kujua masala ya IT, si shekhe, si mfanyabiashara. Imekuwa sasa hivi hadithi ya kutokujua kusoma na kuandika ni masala ya asiyejua mambo ya kompyuta, kwa sababu limekuwa ni jambo la dharura la kawaida tu. Kama tunaposema kompyuta, simu yako ni kompyuta, usifikirie kwamba lazima uwe na kompyuta kubwa kwenye meza yako umekaa ofisini. La, kompyuta, matumizi ya simu yako vizuri, unajua mambo mengi yaliokuwa katika simu, unaweza ukaingia katika ulimwengu wa kisasa. Lakini vile vile kufahamu zaidi, kwa mfano kwa mtu ambaye anafanya biashara au ana nafasi kama za kwetu sisi, sisemi kwamba mimi ninafahamu, lakini nataka kusema kwetu sote sisi ni muhimu, lakini halina haraka. Unaweza ukalisoma baada ya miezi kadhaa, baada ya miaka kadhaa, lakini ni la muhimu. Hakuna anayesema si muhimu. Kujua lugha ya kimataifa, Kiingereza, ni muhimu kwetu sisi sote.
Lakini si haraka hivyo, wakati wowote unaweza ukalitekeleza. Kwa mfano, kufanya mazoezi ni jambo ambalo unaweza ukaliahirisha kwamba mimi nitafanya kwa muda fulani, baada ya muda fulani. Kuhifadhi Qur'ani, hakuna anayesema si muhimu, lakini sio kitu ajil. Na pengine kila mmoja katika sisi, hasa mashekhe na maulama, kuna mamarji hawajahifadhi Qur'ani, lakini huwezi kusema si muhimu, ni muhimu. Na kila mmoja katika sisi pengine ana nia siku moja ahifadhi. Hili ni la muhimu, lakini halina haraka. Elimu yoyote ile, mipango yoyote ya maisha ya mbeleni ni vitu muhimu, lakini havina haraka. Mtu mwenye mpangilio wa maisha yake kwamba anataka amiliki hichi, afanye hichi, afanye na kile, haya yote ni muhimu, lakini yanahitajia mipango na mikakati ili mtu aweze kuyafikia. Kisha kuna jambo ambalo au malengo ambayo si muhimu lakini ni ya haraka. Haya ni ya ajabu, sio muhimu lakini ya haraka, kwamba nisipokwenda mimi kutizama mpira utachezwa, hawatonisubiri mimi. Kwa hivyo lina uharaka wake, lakini si muhimu, kwamba ule mpira utachezwa utakwisha, hawatonisubiri mimi. Kwa hivyo lina muda maalumu la haraka, lakini sio muhimu. Njoo bwana tukutane leo, hujaja katika baraza ya kahawa. Baraza ya kahawa inaanza saa fulani, saa fulani watu hawapo. Ni kitu kina muda maalumu, ukichelewa muda wake unapita, lakini si muhimu. Sasa mifano mingine unaweza ukaiona wewe. Kisha la mwisho na la nne ambalo sio muhimu na halina haraka, na haya kwa bahati mbaya ndio ambayo tunayo sisi wengi, na ndio kipimo cha umma ambao haujaendelea. Kwenda kwenye barza ya Dumna pale kwa mzee Bashiri sio muhimu wala si halina uharaka. Usipokwenda leo, kesho pia lipo, kesho kutwa lipo. Halina umuhimu na wala halina uharaka. Kwenda katika barza ambao kila mara mnakaa na wenzako sio muhimu wala halina haraka. Sasa mambo kama haya ndiyo tunayoyafanya sana katika maisha yetu, yale ambayo sio muhimu na hayana uharaka wowote ule. Pengine ukiwa mtu mzima sana ukastaafu, unaweza ukaenda kwenye barza kila siku, ni kupumzika tena umestaafu. Kwa hivyo halina uharaka, usiliharakishe. Sasa utakapoweka orodha yako yapime, ukiona binadamu anatanguliza haya mawili ya mwisho, anachelewesha yale mawili ya kwanza, ujue basi bwana binadamu huyu atachelewa sana kufanikiwa katika maisha. Sasa ni lipi katika haya ambalo ni muhimu kuliko yote, linaloweza kumfanya binadamu afikie mafanikio katika maisha yake? Taban ni namba mbili, binadamu kujiwekea malengo ambayo ni muhimu lakini si ya haraka. Mikakati yake inaanza sasa hivi, utayafikia wakati wake ukifika. Na hili lengo namba mbili ndilo lilofanya watu wengine wakawa adhimu, watu wengine wakawa watu wa kawaida. Kama tulivyotoa darasa yetu kuhusu mtu wa kawaida, amezaliwa ni kawaida, ni mtu wa kawaida, akaishi maisha ya kawaida, akafa kifo cha kawaida, hajaacha athari yoyote ile. Na Mwenyezi Mungu anasema katika surati Shamsi kwamba katika surati Yasin kwamba sisi tunaandika na tutahudhurisha yale walioyatanguliza kwa ajili ya akhera na athari zao. Binadamu huyu hajaacha athari yoyote ile, hataji wala hakumbuki kwa lolote. Huyu ni mtu wa kawaida. Je, unataka wewe kuwa ni mtu wa kawaida? Kama hutaki kuwa mtu wa kawaida, tizama haya malengo namba mbili, malengo ambayo ni muhimu, lakini ukiyaekea mikakati utayafikia katika muda ujao insha Allah. Leo tutakomea hapa katika darasa yetu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad wa Naam, kama tuna swali lolote katika darsa ya leo, tuna fursa ya kuuliza insha Allah, lakini tusiwe katika wale ambao ni wezi wa muda wa wengine insha Allah. Naam, kuna swali lolote?
Sheikh,
Naam, bismillah.
nimesikia hapa sasa hivi ukisema kuna baadhi ya mamarja ambao pia hawajahifadhi kidogo hapo, pengine kuna mushkil kutokana hiyo daraja
Naam. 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 Taban ni kweli sina ushahidi wa kusema fulani na fulani na ahsant, na ningewajua pia nisingesema, lakini iko thabiti kwamba kuna ulamai wengi wakubwa katika historia wakiwemo mpaka mufassirina wa Qur'ani, lakini hakuhifadhi Qur'ani. Hiyo inawezekana. Sasa kuhifadhi Qur'ani ni wajibu. Wengine utamfahamu hata akipanda mimbar, na wakiwemo sisi mashekhe. Wasimamishe mashekhe katika safu ndefu wasome juzu amma yote ha? Lakini si suala linalopunguza ushekhe wake hata kidogo, kwa sababu kuhifadhi Qur'ani sio wajibu ambao mtu asipofanya ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu, lakini ni jambo muhimu. Kwa hivyo si ajabu wala si kasoro, japo ni muhimu kwamba yule, na kuna watoto wengine wadogo si mashekhe wahifadhi Qur'ani yote. Kwa hivyo ni changamoto ambayo tunayo katika vifua vyetu. Tunaamini kwamba tuna haja tuhifadhi Qur'ani, lakini je, kweli tumehifadhi? Tutaihifadhi lini? Laalla wa asa kabla hatujaondoka duniani tukahifadhi. Kwa hivyo nachotaka kuambia kwamba si kasoro, lakini ni jambo lipo kwa ulamai wengi waliopita na waliokwepo na mpaka wafasiri wa Qur'an, bali masahaba wengi hawakuhifadhi Qur'an. Kulikuwa kuna masahaba wanaitwa ni hafadhatul Qur'ani, na walipoonekana wanapotea wale, ndipo ilipokuja fikra ya kwamba Qur'ani ikusanywe. Kwa nini? Kwa sababu wale waliohifadhi Qur'ani wanakufa. Kwa hivyo wakakaa Waislamu masahaba wakasema lazima tuwakusanye haraka haraka wale wenye Qur'ani kwenye vifua vyao waisome, tuiandike. Kwa hiyo hata masahaba wengi walikuwa hawajahifadhi Qur'ani, lakini ni changamoto kwa Muislamu ajitahidi ahifadhi Qur'an. Ambaye hana muda kabisa, kichwa kizito kuhifadhi, basi afidie hilo kwa wanaye, hakikisha amewashika watoto wake wakihifadhi, kwa sababu kuhifadhi vile vile watu binadamu wanatofautiana. Nadhani tumeelewana katika hilo, wallahu a'lam. Mzee Abu.
Naona tutakuwa sisi dhambi hili swali langu. Nilikuwa nasema haya yote tunazoeleza ni kwa ajili ya maendeleo yetu kwa ujumla.
Naam.
Je, kidini ni dhambi kwenda kinyume na hivi?
Kwenda kinyume na hivi, lile la kidini tunalieleza na tumeeleza mara nyingi hadithi za Mtume, tumeeleza aya za Qur'ani kama aya ya darasa iliyopita kwamba binadamu aheshimu muda wa mwingine, asiutumie vibaya akapoteza muda wake, ni aya ya Qur'ani. Kwa hivyo kuna yale ambayo tunasema ni lazima, kuna yale ambayo Qur'ani tumesoma sisi katika juzu amma, tumesoma aya nyingi sana ambapo Mwenyezi Mungu kaapa kwa muda na tukaeleza nini maana ya kiapo. Sasa utekelezaji wake si kazi ya Mtume, ni kazi yetu sisi. Tukiandikiwa kama huyu Stephen Covey, tukiandikiwa utaratibu mzuri wa kuhifadhi muda, hata kama aliyefanya hilo si Muislamu, tunalichukua kwamba ni hikma hiyo, kwa sababu utekelezaji wake ni jambo binafsi. Sasa Mtume haingii huko, kila mmoja atajipangia utaratibu mzuri wa kuhifadhi muda. Kwa hiyo ni katika hikma ambazo tunazichukua kama zilivyo. Pale pa wajibu tunasema hapa ni wajibu, na ndio maana tukasema wamepanga malengo kwa mujibu wa muda katika aina tatu.
Wakasema malengo ya muda mfupi tukayaelezea, malengo ya muda wa kati tukaelezea, malengo ya muda mrefu tukaelezea. Kisha nikawaambieni kwamba sisi binafsi tumeongezea kwa kusema hayo matatu hayatoshi, kuna malengo ya maisha. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Swala ni malengo ambayo yanatakiwa yawe katika maisha ya binadamu yote. Haiishi kwa kuisha muda wa binadamu katika maisha yake. Zile ibada zote za wajibu. Ama ibada za sunna tukasema unaweza kujiwekea malengo, mimi ndani ya mwezi mmoja nitahakikisha kwamba salatu leili na iswali. Na tukasema ukishazoea hivyo basi haitokuwa mwezi tu, itakuwa katika maisha yako yote. Wallahu aalam. Ndio mabwana. Kwa hivyo inshallah tumalize darsa yetu. Salawat. Allahumma salli.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟